Bwana ni mwema.
The Lord is good.
Bwana ni mwema wakati wote.
God is good. And all the time.
Wangapi wanafurahi pamoja nami kupata nafasi ya kufika jioni ya leo?
How many are happy with me having seen this evening?
Nadhani ni jambo la kumshukuru Mungu kuweza kupata nafasi nyingine ya kufika hapa,
It's something to thank God, giving us another chance to appear before Him.
na ikiwa ni siku maalum ambayo tunamimina shida zetu kwa Mungu.
Being it a very special day that we pour our desires before our God.
Na kabla ya kuwa na kipindi cha maombi, tutaenda kupata somo fupi
But before prayer session, we'll begin with a very short lesson,
ambayo na kichwa cha somo kinachosema ahadi za Mungu ni za kwangu.
which is entitled God's Promises, My Promises.
Ahadi za Mungu ni za kwangu.
God's Promises, My Promises.
Biblia imejawa na ahadi nyingi za kutosha ambazo zimetolewa na Mungu mwenyewe.
The Bible is full of promises that were given by God Himself.
Na tukiwa tunaisoma Biblia tunapaswa kugundua kuwa
And as we read the Bible, we ought to discover that
sio tu kwamba ni maandiko ambayo yameandikwa,
not just written words,
bali ni Mungu ambaye anazungumza moja kwa moja na nafsi moja moja.
but it is God who is speaking to one person after another.
Kwa hiyo ili kuweza kuzielewa vizuri ahadi za Mungu katika Biblia,
So for us to understand better God's promises in the Bible,
inatubidi wakati wa kusoma
we ought at the time of reading them
tujue kwamba mimi peke yangu niko nazungumza na Mungu.
that we understand that it is I myself who is talking to God.
Fungu letu kuu linapatikana kitabu cha Zaburi sura ya 104 mstari wa 27.
Our key text reads from the book of Psalms, Psalms 104, verse 27.
Zaburi 104 fungu la 7,
Psalms 104,
fungu la 27, 104 fungu la 27.
Psalms 104, verse 27. Okay, and I'm reading. These wait all upon thee, that thou mayest give them their meat in due season.
Kwamba wote ambao wanamwendea Mungu atawapatia mahitaji yao kwa wakati ambao ni mwafaka.
That all those that draw near to God, He will supply their need at the right time.
Kitu ambacho tunajivunia kuhusu Mungu wetu ni kuwa
What we can be proud of ourselves about our God is the fact that
ni Baba yetu ambaye hajawahi kusema uongo.
He is our Father who has never lied.
Kila kitu ambacho amekiahidi anakitimiza kwa wakati wake.
What He promises, He bring to pass in His due seasons.
Na kitu kingine pia ambacho tunapaswa kujivunia
But also another thing that we should be proud of
ni kwamba Baba yetu ni mmiliki wa kila kitu kilichopo ulimwenguni.
is that our God is the owner of everything that is on earth.
Kama mtunga Zaburi anavyosema kwenye Zaburi 24
Just like the psalmist in Psalms 27 says,
kwamba dunia na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana
that the earth and all things therein are God's, are the Lord's,
pamoja na wote wakao ndani yake.
and all who dwell therein.
Ikimaanisha kwamba kama babangu ni mmiliki wa kila kitu,
Meaning that if my Father is truly the owner of everything,
mimi ndiye mrithi pia wa kila kitu.
then I am the inheritor of all things.
Kwa hiyo hamna sababu ya kuweza kuogopa kwa sababu baba yangu ndiye mwenye kila kitu pia.
So there is no need for us to fear, for my Father is the owner of everything.
Na Yohana katika kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 3 mstari wa kwanza,
And John, in the third epistle of John, chapter 1,
Yohana wa kwanza 3 fungu la kwanza,
first epistle of St. John, chapter 3, verse 1,
ni kwamba tunaonyeshwa pendo la ajabu la Kristo
is that we are shown a very marvelous love of Christ,
ambapo Baba anatupatia upendeleo wa kuitwa wana wake.
which the Father grants us the privilege of being called His sons and daughters.
Na tukishakuwa wanawake maana yake pia tunakuwa ni warithi pamoja na yeye.
And once made sons and daughters, that means we inherit with Him.
Hicho ni kitu ambacho tunapaswa kujivunia katika maisha yetu.
That's something that we should be proud of in our life.
Pengine tunaweza kujiuliza katika maisha yetu,
We can even ask ourselves in our life,
huenda tumeshapewa ahadi na wapendwa wetu
we may have been promised by our loved ones,
au tulizitoa kwa wapendwa wetu.
or we have just promised our loved ones.
Lakini swali ni kwamba je, zilitimia au sisi tulizitimiza?
But the big question is, did they come to pass or did we make them happen?
Huenda zilitimia au hazikutimia
They might be fulfilled or not,
kulingana na kwamba sisi ni wanadamu tuna madhaifu yetu.
just because we are human beings full of weaknesses.
Lakini zile ahadi zote ambazo zimetolewa na Mungu
But all promises given us by God
zinaenda zinatimia kila moja kwa wakati wake.
are fulfilled, everyone according to his or her season.
Hakuna ahadi hata moja ambayo imeandikwa kwenye Biblia ambayo haitatimizwa kwa kila mmoja wetu.
There is no any promise that is promised by God in the Bible that will never be fulfilled.
Tufungue Biblia zetu kitabu cha Isaya 55 mstari wa 11.
Let's read from the book of Isaiah chapter 55.
Isaya 55 fungu la 11.
The book of Isaiah chapter 55 verse 11.
Neno la Mungu linasema,
The word of God says,
kama ambavyo mvua inashuka moja kwa moja kutoka mbinguni mpaka kwenye ardhi,
just like rain falling from up above on earth,
ndivyo hivyo hivyo neno ambalo limetoka kwenye kinywa cha Mungu
that in the same manner, the word that comes from the mouth of the Lord
haliwezi likarudi bure.
will never go unfulfilled.
Kile ambacho amekisema lazima kitatimia.
What he says must come to pass.
Kwa hiyo hayo ni mambo ambayo tunaendelea kujivunia kwayo,
So these are things that we can keep on being proud of,
tukiamini kwamba yote yataweza kutokea kwetu.
believing that all these things will happen truly.
Lakini pengine mtu anaweza kujiuliza, nimeomba kitu fulani kwa muda mrefu bila mafanikio,
But also you may ask yourself that I have prayed so hard without success.
na pengine mtu mwingine amekata tamaa na kuacha kuomba kabisa,
And someone somewhere might have been despaired enough to not pray at all.
na kuanza kujiuliza, hivi ni kweli hizi ahadi ambazo zimetolewa kwenye Biblia ni za kwangu pia?
And asking himself or herself that, are these promises mine too?
Kwa uhakika ahadi zote ni za kwetu.
Of truth, all promises are bestowed on us.
Pengine tunapata changamoto ya kutokujua namna ya kuomba
Probably we know not how to pray
au namna ya kuweza kumsikiliza Mungu na kuwasiliana na Mungu kiujumla.
or how to communicate with God.
Kuna mambo machache ambayo natamani tujifunze namna gani tunaweza tukazidai ahadi za Mungu katika maisha yetu
There are several things which I wish that we learn together on how we can inquire God's promises
na kuzidai pia ziweze kutokea kwetu.
and that we may have them to be fulfilled in our life.
Biblia katika kitabu cha Waebrania 11 fungu la 6,
The Bible in the book of Hebrews 11 verse 16.
Waebrania 11 fungu la 6,
The Bible in the book of Hebrews chapter 11 verse 6.
neno la Mungu linasema,
The Bible says,
pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu.
but without faith it's impossible to please God.
Pengine yawezekana tunazidai ahadi kwa Mungu bado hatujawa na imani iliyothabiti katika maisha yetu.
Probably we are requesting His promises while we do not have enough faith.
Tunaomba, tunadai ahadi fulani huku ndani ya mioyo yetu tuna wasiwasi.
We ask for His, we claim His promises, but deep down we still doubt.
Maana yake kwamba tukiwa na wasiwasi bado hatujampendeza Mungu.
That is to say that when we doubt, we do not please God.
Na tukishakuwa na wasiwasi kuweza kupokea zile ahadi pengine inakuwa ni changamoto,
And if we doubt, we cannot claim these promises.
au pengine zinatokea tunashindwa kuzitambua.
All those promises may be fulfilled, but we do not recognize them.
Yote ni kwamba hatujawa na imani ambayo ni thabiti kwa Mungu wetu.
All this is because we do not have firm faith in our God.
Lakini kitu ambacho kinapendeza ni hiki hapa.
But what is more pleasing is
Kila mwanadamu
Every human being,
kwa nafasi yake
regardless of his or her position,
amepewa neema ya kuweza kuipokea imani.
has been given the grace of receiving faith.
Paulo anaandika katika kitabu cha Warumi 12 fungu la 3.
Paul writes in the book of Romans.
12 fungu la 3
Paul writes in the book of Romans 12:13
kwamba kila mtu ana nafasi fulani ya kuweza kupokea imani.
that everyone has at least to a certain degree a chance of receiving faith.
Kikubwa kwetu ni kuweza kuikubali ile neema ambayo tumepewa na Mungu.
The main thing is for us to accept the grace given us by God.
Na ni kwa namna gani tunaweza tukaendelea kujenga imani ambayo ni thabiti kwa Mungu wetu?
And how can we keep on building firm faith in our God?
Katika kitabu cha Waebrania 11,
In the book of Hebrews chapter 11,
mwandishi anaelezea kuwa
the writer says
kwamba imani huja kwa kusikia maneno ya Mungu,
that faith comes by hearing the word of God,
lakini pia katika kuweza kuendelea kujifunza maneno ya Mungu.
but also in continuously learning the word of God.
Kwa namna ambavyo tunaendelea kujifunza kwa pamoja neno la Mungu,
So as we keep on learning God's word,
namna ambavyo tunaendelea kusikia kutoka kwa wengine kuhusu Mungu,
as we keep on listening God's word from others,
pengine kupitia shuhuda mbalimbali
perhaps even through testimonies
au mafundisho mbalimbali,
or certain teachings,
mambo hayo yanatusaidia kuweza kuendelea kukua na kujengeka katika imani zetu.
all these things build up into our faith.
Na ndiyo maana tunaendelea kushauriwa kwamba tusiache kukusanyika pamoja.
And that's why we are implored not to stop, not to congregate.
Tunavyokuwa tukiendelea kukusanyika kwa pamoja siku kwa siku,
As we keep on congregating day by day,
hivyo ndivyo tunavyozidi kuendelea kukuzwa imani zetu.
that's how we keep on growing our faith.
Na hatimaye tunakuwa na imani ambayo ni thabiti, ambayo tunaweza tukamwendea Mungu kwa ujasiri wote.
And finally, we can have such a faith enough to face God with all confidence.
Na katika kitabu cha Yohana wa kwanza fungu la 5:14,
In the first book of John, verse 14,
Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 14,
first book of John chapter 5 verse 14,
neno la Mungu linaendelea kututia nguvu kuwa
the word of God encourages us that
kadri tunavyoendelea kujenga imani yetu kwa Mungu
as we keep on building our faith in God
na kuendelea kupata ujasiri wa kuweza kudai ahadi zote ambazo zimetolewa katika Biblia,
and gaining the confidence of claiming promises given us in the Bible,
hayo yote tunayapokea na yanakuwa ni yetu.
all these things we receive them and they become ours.
Kwa hiyo ili tuweze kufanikiwa kuweza kuzirithi hizi ahadi ambazo zimetolewa na Mungu katika Biblia,
So in order for us to be able to inherit these promises given us by God,
kitu cha pekee cha kutakiwa kuwa nacho ni kuendelea kujengeka katika imani zetu.
the most important thing we need to have is to keep on building our faith.
Na kitabu cha Marko 11 fungu la 22 hadi 24,
The book of Mark chapter 11 verse 22 through 24,
neno la Mungu linaendelea kututia moyo kuwa
the word of God keep on encouraging us that
endapo tutakuwa na imani kiasi kidogo tu,
if we will have faith as little as
haihitajiki kiasi kikubwa sana,
just a very little faith,
kuamini kidogo tu kwamba Mungu anaweza kufanya yote,
just a very little faith, believing that God can do all things.
yaani kwamba kila kitu ambacho tutakiomba kitaweza kutokea,
Everything that we'll pray about will come to pass.
na hata tutakuwa na uwezo wa kuambia milima iondoke kutoka upande huu kwenda mwingine na itaweza kuhama.
We will even have the capacity to tell the mountains to go from places.
Matatizo yoyote ambayo tunakumbana nayo katika maisha yetu,
All challenges that we encounter in our lives,
tutakuwa tuna uwezo wa kuweza kuyatamkia yaondoke na yataweza kuondoka kwa wakati huo huo.
we will have the ability to stop them, and at that very moment they will be gone.
Tuna visa mbalimbali katika Biblia ambavyo watu waliweza kusubiria ahadi za Mungu.
There are many Bible stories about people who waited for God's promises.
Pengine kuna mama ambaye anaomba kwa ajili ya kupata mtoto.
There may be a woman somewhere crying and praying to get a baby,
Unaweza kujiweka kwenye nafasi ya Sara au ya Hana.
you can put yourself in the place of Sarah or Hannah.
Sara ni mama ambaye alikuja kupata mtoto katika umri wa uzee sana.
Sarah was the woman who got a baby at a very old age.
Alishikilia ahadi ya Mungu na kwa wakati wake iliweza kutimia.
She held fast her faith in God's promise, and in due time the promise came to pass.
Lakini pia kwa Hana vile vile
But so was Hannah.
aliendelea kuomba kwa Mungu, aling'ang'ania mpaka akatimiziwa ahadi yake.
She kept on praying, insisting so much until her prayers were granted.
Kwa maana kwamba kwa mtu yote ambaye anaomba kwa ajili ya kupata mtoto
That whoever is praying to get a baby,
asiweze kukata tamaa
do not despair.
kwamba muda wake bado haujafika, muda wa Mungu wa kutoa ni bado haujafika.
Do not despair that the time has not come.
Ana muda wake kwa sababu yeye anajua kesho yetu.
God has his own timing, for he knows our tomorrow.
Kwa wakati ambao ni kamili atatoa kile ambacho unakiomba.
At the right time, he will offer your prayers.
Lakini pengine kuna mtu mwingine anaona mimi ni mdhambi sana, sifai.
And someone somewhere may be thinking that he is too great a sinner,
Nimefanya dhambi nyingi mno, siwezi hata kupokelewa na Mungu tena.
that I have sinned a lot and God cannot accept me again.
Tunaweza pia tukamwangalia mtumishi wa Mungu Daudi.
We can look at the manservant David.
Ni miongoni mwa watumishi ambao walifanya maovu makubwa sana.
He was one among the servants of the Lord who committed a great deal of sin.
Alichukua mke wa Uria
He took the wife of Uriah.
na alivyoona haitoshi akamuua Uria mwenyewe.
And if that was not enough in itself, he killed Uriah.
Nadhani kwa hali ya kikawaida ya binadamu ni dhambi ambazo tunaweza kama ni kubwa sana.
And in human understanding, these are one of the most great and feared sins.
Lakini tunamwona Daudi aliendelea kung'ang'ania ahadi za Mungu.
But David clung on God's promises.
Akaona kwamba kwa Mungu ndipo sehemu pekee ambayo ni salama.
And he understood that in God, it's the only safe place he can ever have.
Maana Mungu mwenyewe ameshaahidi ya kuwa
Because God himself has promised
hata kama dhambi zetu zikiwa nyekundu sana,
that though our sins be so red,
zitakuwa ni nyeupe kama theluji.
they'll be as white as snow.
Kwa hiyo Daudi hakuona hofu wala haya kwenda kumsogelea Mungu wake na kutubu dhambi zake.
So David did not fear to go before God and repent of his sins.
Kwa hiyo kwa mtu ambaye anaweza kujisikia kwamba mimi ni mdhambi sana,
So for whoever may feel such a great sinner,
anaweza kajiweka kwenye nafasi ya Daudi
you can put yourself in the place of David
na kusikia namna ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na Daudi
and feel like how God was talking to David,
kana kwamba alikuwa anazungumza na yeye.
as if he was talking to him.
Na kama haitoshi, pengine kuna mtu atakuwa anapitia changamoto mbalimbali za kuumwa,
And if that was not enough in itself, probably someone may be sick here.
kupotelewa na ndugu zake,
Loss of a loved one, loss of properties.
kupotelewa na mali zake. Hayo yote bado hayapaswi kukukatisha tamaa
All these things should not discourage you,
na kukufanya kuona ya kwamba pengine Mungu ameniacha, hanisikii,
to make you feel like God has left you
na ya kwamba ahadi zake hazitimizwi kwangu.
and that his promises are not fulfilled in me.
Tunaweza tukamwangalia mtumishi wa Mungu Ayubu.
Look at God's servant Job.
Ayubu alikuwa ni mtumishi ambaye alikuwa ni mkamilifu kwa Mungu.
Job was an upright person before God.
Ni mtu ambaye anaenda katika unyofu
He was an upright person
kufikia hatua ya kumshawishi Mungu. Mungu anajivunia kuhusu yeye.
to the point that God was even proud of Job.
Lakini pamoja na ule unyofu wake alipitia mambo ambayo ni mazito.
But regardless of his uprightness, he went through difficulties.
Watoto wake wote wakapotea.
All of his children, he lost all of his children.
Utajiri wake wote aliokuwa nao ukapotea.
He lost all of his possessions.
Kitu cha pekee alichobaki nacho ni mke wake.
The only thing he had remaining was his wife.
Na mke wake bado alikuwa akiendelea kumkatisha tamaa.
But still his wife kept on discouraging him.
Na isitoshe pia akapata ugonjwa mzito katika mwili wake.
And if that was not enough, he got a very great fearful disease.
Na hata kufikia hatua ya marafiki zake pia kuweza kumkatisha tamaa.
to the point that even his friends discouraged him.
Lakini unaweza kaangalia mtumishi wa Mungu huyu Ayubu
You can look at this God's servant Job.
hakuweza kuhamisha mawazo yake kutoka kwa Mungu.
He did not waver his thoughts about God.
Aliendelea kung'ang'ana,
He kept on clinging.
akaendelea kushikilia,
He kept on holding on,
akijua kwamba kwa Mungu ndipo sehemu salama
knowing that in God is the only safe place,
na kwamba kila kitu ambacho ameahidi lazima atakitoa.
and that whatever God has promised, He will make it come to pass.
Kwa hiyo unapokuwa ukiendelea kupitia kwenye changamoto mbalimbali
And so as you are going through challenges,
ambazo zinaelekeana na hizi za Ayubu,
which may look like those of Job,
unapaswa kuweza kuichukua ile story ya Ayubu kama ni ya kwako.
you ought to take this Job story to be your story
Namna ambavyo Mungu alikuwa akizungumza na Ayubu
of how God talked with Job
kana kwamba anazungumza na wewe.
as if he is talking to you.
Tukijaribu kujiweka katika nafasi hiyo,
If you try to put on his shoes,
utajikuta kwamba mambo yako yanaenda vizuri,
you'll find that your things will go smoothly.
maana imani yako kamwe haitaondoka kwa Mungu.
For your faith will never depart from your God.
Na kama tunavyoenda kujivunia kwamba Mungu ndiye mwenye kila kitu
And as we keep on prouding ourselves that our God is our everything,
na kila kitu ambacho unakitaka atakupatia kwa muda wake.
and that whatever you inquire of Him, He will offer in His due time.
Pengine pia kuna mtu atakuwa anapitia kwenye wakati wa kuugua mwenyewe,
Probably there will be someone here who may be sick.
labda ameugua kwa muda mrefu sana,
You may be sick for some time.
ametafuta tiba kila sehemu amekosa,
You have sought for medicine here and there and you have got none.
amefanya maombi lakini hali yake inazidi kuwa mbaya.
You have prayed so tough, but the condition is getting worse.
Unaweza ukamwangalia pia mama ambaye alikuwa ametokwa damu kwa muda wa miaka 12,
Look at the woman with an issue of blood for 12 years.
baada ya kuwa ametibiwa kila sehemu ameshindwa kupata uponyaji,
She went in many hospitals without relief.
lakini alishika ahadi ya kuwa Mungu pekee ndiye mponyaji.
But she clung to the promise that God is the only healer.
Na kwa imani ambayo alikuwa ameijenga katika mawazo yake na akili yake,
And because of the faith that she had built in God and in her thoughts,
aliweza kumsogelea Yesu kwa ajili ya uponyaji.
he was capable of going near to Christ and he was healed.
Na tunasikia maneno ya Yesu kwa yule mama
And you know the words of Jesus to the woman,
ya kwamba imani yako imekuponya.
that your faith has made you whole.
Hilo neno pia anazungumza na wewe ambao unapitia changamoto fulani ya kuuguliwa,
That word Jesus is speaking with you who are going through that challenge.
kwamba kupitia imani yako umepona msiba wa maradhi yako.
That by your faith you are healed of your calamity.
Kwa hiyo usikate tamaa katika hali yoyote,
So do not despair.
endelea kumshikilia Mungu na kung'ang'ania,
Keep on holding on God,
ukijua kwamba katika muda ambao ni wako utaenda kupata nafuu katika changamoto ambayo unapitia.
knowing that in His own good time you will be healed of your challenge.
Katika kitabu cha Marko 11 fungu la 24,
In the book of Mark 11, chapter 24,
neno la Mungu linatuambia kuwa
the Word of God says,
yoyote ambayo mnayaomba,
whatever you pray,
aminini ya kwamba yanakuwa yenu,
believe and they shall be yours,
nayo mtayapokea kwa wakati wake.
and you shall receive in due time.
Kwa hiyo kitu pekee ambacho tunapaswa kuweza kuwa nacho katika maisha yetu
So the only thing we ought to have in our life,
ili kuweza kupata ujasiri wa kumsogelea Mungu na kuzidai hizi ahadi ambazo zimeelezewa kwenye Biblia,
in order to be confident enough to claim God's promises in the Bible,
ni kuwa na imani pekee yake.
we should have faith.
Kwa hiyo niendelee kuwasisitiza na kualika ya kuwa
So let me insist and keep on inviting you
katika Jumatano hii ya maombi,
that on this Wednesday, a day of prayer,
kitu kikubwa ambacho tunapaswa kumwomba Mungu
the big thing that we can ask of our God
ni kumwomba atuongezee imani.
is to ask Him to increase our faith.
Pale ambapo tumepungua,
Where we are short,
akapate kuweza kutuongeza.
that He may increase.
Na bahati nzuri ametuambia kwamba kila mmoja wetu
And good news is that he has told every one of us
amepewa neema ya kuipokea karama hii ya imani.
that everyone has been given the grace to receive this gift of faith.
Na tutambue kwamba hizi ahadi za Mungu kwenye Biblia
And that we should understand that these God's promises of the Bible
ndizo zinazotambulisha uweza wa Mungu,
are the very ones that explains God's power and his grace
neema ya Mungu pamoja na upendo wa Mungu kwa mwanadamu.
and the love of God to man.
Mahali fulani katika Biblia kwenye kitabu cha Mathayo,
Somewhere in the Bible, in the book of Matthew,
Mungu anaendelea kusisitiza namna ambavyo ni mtoaji kwa wale ambao wanamuita na kumuomba kwa bidii.
God insists that He is a giver to those who are praying to Him consistently.
Na anatupatia tu mfano ambao ni rahisi.
And He gives us a simple example
Kama sisi wazazi ambao ni waovu,
that as we parents who are sinners,
huwa tunajitahidi kila ambacho watoto wetu wanataka tuwapatie,
that we try our best to give our children what they ask of us.
tunajitahidi kwa namna yoyote ile kiweze kupatikana.
We push ourselves enough to give them what they ask of us.
Tunajitahidi panapofaa kujinyima vitu fulani
And we even take some part of things that are ours
ili kila ambacho kinawafaa watoto wetu kiweze kupatikana.
so that what is needed of our children can be given them.
Sasa Mungu anatutaka tuweze kuchukulia mfano wa mzazi wa kibinadamu kwa mtoto wake
God wants us to take this example of a human parent to his or her child
na mfano wa Mungu kwa wanadamu wote.
as the example of God to all mankind.
Yeye ni Mungu ambaye hana uovu ndani yake.
He is God who has no guile in him.
Sasa kama sisi wazazi ambao ni waovu,
If we human parents who are sinners,
ambao tunajitahidi kuwapatia watoto mahitaji yao,
but even push ourselves to give the needs of our children,
je, ni hali gani kwa Mwokozi ambaye sio mwovu?
how far more is our Savior who is God?
Manake ni kwamba atatupatia mahitaji yote ambayo tunayahitaji na kuweza kumwomba.
This means that He will give us whatever we ask of Him.
Hakuna Mkristo yote ambaye anapaswa kuwa na maisha ya huzuni
There is no Christian who deserves to
kumimina haja zetu kwa Mungu.
that everyone may have faith enough to give our needs, to offer our prayers before God.
Tamka shida yako kama ilivyo.
Just say your desire just like it is.
Unaweza pia ukaamua kuorodhesha ahadi za Mungu ambazo zinaendana na changamoto ambayo unaipitia.
You can even say God's promises that align with the challenges you are going through.
Ahadi hizi za Mungu ni za thamani sana katika maisha yetu.
God's promises are so valuable in our life.
Na zikiwa pia katika maandishi zitakusaidia kuweza kuendelea kutambua ukuu huu na uweza wa Mungu.
And when they are in writing, they will assist us to understand God's greatness.
Na kupitia hilo pia itaendelea kusaidia kuweza kuendelea kukujengea imani yako
And through that, we can build up our faith
na kupata nguvu ya kudai ahadi zote.
and get enough power to inquire of God's promises.
Nitamkaribisha yule ambaye atatuongoza katika kipindi cha maombi
May I invite he that is prepared for this prayer session
aweze kutuongoza katika maombi
that he may lead us through prayers.